Vincent.
Anza tena.
Mimi kwa majina naitwa Richard Vincent Sanane, ni mkazi wa mtaa wa Tulieni. Huyu Laga aliyefariki ni mwanangu, mtoto wa dada, yani mwipwa wangu. Tumeishi naye hapa muda mrefu, ni miaka mingi, lakini yapata kama siku 5 haonekani. Alikuwa kwenye kazi kutafuta shughuli kwa ajili ya maendeleo ya familia yake. Kufikia jana, sisi tumeenda katika shughuli zetu. Mimi ni mchimbaji mdogo mdogo, huwa tunaenda machimboni, tunafanya kazi asubuhi, jioni tunarudi. Nimefika jana usiku hapa kutoka kazini kwangu, basi nikawa nimepumzika usiku huo majira ya saa 3 tulipofika. Asubuhi ikabidi nikaondoka kwenda kumpitia mshirika wangu. Baada ya kumpitia mshirika, tukawa tumeondoka moja kwa moja hadi pale kwa nyumbani kwa marehemu. Nikasema hapana, we mzee, twende tukaangalie pale kuna mapapai. Yule mshirika wangu kweli akasema kweli twende. Kufika pale tulichokikuta, tulikuta yebo mlangoni. Baada ya kugundua kwamba mbona huyu hayupo siku nyingi, ikabidi tukawa tumechungulia hizi yebo alikuja lini wakati hapa hayupo. Tukawa tumechungulia mle jikoni tukakuta yule mwanangu ameshafariki. Basi baada ya hapo ikabidi mimi nikaanza kupiga yowe, kama vile kuomba msaada kwa majirani. Piga kelele hapo, mwenzangu huyu mshirika wangu ambaye tunafanya kazi naye pamoja uchimbaji akawa amekimbilia watu majirani kuwapa taarifa. Baada ya hapo tukampigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa Hussein Abdalla Kasomela. Basi Hussein akawa amewasiliana na jeshi la polisi. Muda si mrefu wananchi kweli walijaa pale wengi kwa ajili ya kushuhudia ule mwili. Baada ya hapo polisi ikawa imefika, wameingia pale wakamwangalia, wakasema huyu huwa anatumia pombe kali. Akasema ndio, kwa kweli marehemu mwanangu huaga pombe kweli anatumia kisawasawa, siwezi kusema uongo. Basi baada ya kumchunguza kwa muda mfupi, kaonekana akasema kwamba huyu ameuawa na pombe kali. Kwa hiyo suluhu, askari wakasema huu mwili upeleke mochwari, kama mkitaka uchunguzi zaidi basi mpaka siku mtakapochukua mwili. Wakawa tumeingia ndani kuchukua shuka tukafunika mwili wa marehemu na kupandisha ndani ya gari, ukawa umeelekea mochwari. Maelezo yangu ndo hayo.
Pengine marehemu aliacha familia, mke na watoto.
Marehemu walitengana na mke wake ni muda mrefu, yapata kama miaka 2 imepita. Marehemu ameacha familia. Kwa huyu mama aliyotengana apata watoto 5. Kwa bibi mdogo wapo watoto 2, tena kwa mwingine yupo mmoja, tena kwa mwingine wapo 2. Kwa hiyo ana watoto wengi.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo hapa tawi la Tulieni, ndugu Jeofrey Protas Laga ambaye amekutwa amefariki jikoni kwenye nyumba yake. Hivyo tupo hapa msibani na taarifa taratibu mbalimbali zinaendelea za mazishi, lakini sisi kama chama tumelipokea jambo hili kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni mwanaharakati na ni mwenzetu katika kupigania haki za wanyonge mtaani kwetu hapa. Alikuwa akishughulika na mambo mbalimbali, hasa pale ambapo viongozi walienda kinyume na katiba, basi yeye alijitahidi kuwafuata, akawa mstari wa mbele kwa kupambania haki za wanyonge. Kwa kweli tunasikitika sana.
Kimsingi nimepokea taarifa asubuhi leo saa 1 kama na robo hivi, nikawa nimepigiwa simu kwamba ndugu Jeofrey Protas Laga wamemkuta akiwa amefariki nyumbani kwake kwenye chumba cha jiko. Baada ya kunipigia simu hiyo, mimi nilitoa taarifa kituo cha polisi kwa maana ya kumpigia polisi kata. Polisi kata akaniunganisha na mpelelezi wilaya. Baada ya kuwasiliana na mpelelezi akaniambia wanakuja kwa ajili ya kuja kushughulikia kuona, lakini pia kwa hatua zingine zinazoendelea. Baada ya hapo nilipofika eneo la tukio, ni kweli nilimkuta Bwana Laga akiwa tayari ni marehemu, lakini Akiwa shati limepanda juu, tumbo liko wazi. Baada ya kuuliza ambao walitangulia kufika, wakasema nao waliona yebo mlangoni, ndipo wakafuatilia hizi yebo ni za Laga, yuko wapi? Ndipo wakagundua kwamba Laga amefariki humo ndani. Lakini baada ya kumuuliza ndugu wa marehemu kwa maana ya mjomba wake, akasema kwa kweli mara nyingi sana amekuwa akitumia pombe bila kula. Kwa hiyo inawezekana ikawa sio kifo cha kumuua, aidha ikawa ni kifo kwa ajili ya pombe. Baada ya kuuliza pia wananchi wengine wakasema hapana, sisi tunashaka na hiki kifo, badala yake tunaomba taratibu zingine ziendelee za kisheria ili tujue chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo polisi walikuja, tukabeba mwili kwa maana ya kupeleka mochwari ili taratibu zingine za kiuchunguzi ziendelee. Kwa kiufupi, taarifa nilivyoipokea na namna ambavyo tumekuwa tunaishi na marehemu, ni mtu ambaye kimsingi anaishi na watu vizuri, lakini pia tunaishi naye vizuri, anashiriki shughuli mbalimbali mpaka anakuja kukutwa na umauti. Wiki tu iliyopita tulikuwa naye kwenye swala zima la maji. Kwa hiyo ni pengo kimsingi limetokea bila kujali itikadi zetu, lakini kwa maana ya kibinadamu na ujirani na maslahi mapana ya kibinadamu inauma, lakini inabidi tuipokee kwa sababu sisi sote tutapita katika njia.
Mkutano, mkutano, mkutano. Ni mkutano mkubwa wa Injili mkoani Katavi Mpanda mjini ulioandaliwa na makanisa ya EAGT jimbo la Mpanda utakaoanza tarehe 17 hadi tarehe 21 mwezi wa 7 2024 kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 jioni. Ni viwanja vya kanisa la EAGT Makanyagio, madukani nyuma ya shule ya sekondari ya Istikama. Askofu mkuu wa makanisa ya EAGT Tanzania Dr. Brown Mwakipesile kutoka Dodoma atahubiri. Kwaya kutoka makanisa ya EAGT zitakuwepo zikiwemo Makuhani Kwaya, Agape Kwaya, Baraka Kwaya, Yerusalemu Kwaya na nyingine nyingi. Mkutano huu mkubwa utapambwa na mwimbaji mkubwa wa Injili Sifaeli Mwabuka kutoka Dar es Salaam.
Mimi ni nani? Yesu wangu.
Papa Mihuru, Jeremia Mwakalebela na wengine wengi watakuwepo. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa bure kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo 10 mstari wa 8, mmepewa bure, toeni bure. Wote mnakaribishwa.
Kwenye chama chetu cha Babu Kunoga ni